Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Natumaini uko vizuri. Safari yetu hapa imefika kwa ajili ya kuzungumza na kupiga story na Jemedari Saidi, the voice of voiceless, kuelekea katika mchezo wa dabi, lakini kile ambacho kinaendelea kwa sasa tutaenda kuzungumza vizuri kwelikweli na Jemedari Saidi, tumsikie yeye ana maoni gani kuhusiana na haya ambayo inatokea, tukamsikiliza na kipi cha kuzungumza. Swali langu linaanzia hapa. Young Africans dai lao ni kwamba wanahitaji uchunguzi, ripoti ya uchunguzi itolewe. Tulifikiria kwenye kikao cha jana labda tungepata mwafaka wa hiki, lakini hiki hakijatokea na badala yake tunaona mengine yanazidi kuibuka. Nini ambacho kinawapa wakati mgumu bodi ya ligi kutoa ripoti ya uchunguzi huo?
Unajua jana kumeibuka mambo mengi. Niliuliza hivi nilitegemea ungekuwa more specific. Lakini mambo yaliyoibuka jana mengi yameibuliwa na Yanga. Kwa sababu wao ndo wana demands ambazo ili wacheze ligi au wacheze huo mchezo namba 184, hizo demands ni lazima zifikiwe. Wameweka pale vitu vinne ambavyo ni lazima vifikiwe ili wao kucheza. Lakini bodi ya ligi wao wamekuwa wazi. Sawa. Kwamba mechi wanataka ichezwe tarehe 15 Juni kama walivyoipanga, na nadhani hawako tayari kuzifikia hizo demands kwa sababu zingine ni ziko nje ya uwezo wao. Unapodemand katibu mkuu wa TFF afukuzwe au ajiuzuru ili wewe ucheze ligi, alafu base yako ni kwamba huyu anahusika moja kwa moja na waamuzi, unakosa uhalali wa moja kwa moja kuhusika kwa waamuzi. What do you mean? Unapokosea waamuzi, yeye ndo anapaswa kuchukua hatua eti waamuzi wanakosea alafu hawaondolewi. Lakini mimi ninavyojua kuna kamati ya waamuzi ambayo ni kamati ya wataalamu na inaundwa na inateuliwa na rais, sio? Wanapitishwa nadhani na kamati ya utendaji kama sitokosea. Hawa hawafall kwa katibu mkuu kwa sababu hawa sio watendaji wa shughuli za kila siku. Ndani mwao kuna mtu tunamuita desk officer, referees desk officer, kuna women desk officer wapo, sawa. Kuna youth desk officer yupo pia, ambao ni youth development officer, ambao mimi pia nimewahi kuhudumu kwenye hiyo nafasi, sio? Na huyu anakuwa msaidizi namba 1 wa technical director. Lakini huyu mtu anaitwa Charles Ndagala, mwamuzi msaidizi wa kimataifa wa zamani. Yes, alikuwa linesman. Sawa. La huyu sasa ndo desk officer. Kwa hiyo kwenye kamati ya waamuzi ana serve kama katibu wa kamati ya waamuzi. Hawa ni expertise watupu kwa level hiyo. Sasa katibu anakuwaje kwamba eti watu waamuzi wakikosea hawaondoi, bado wanaendelea kuwepo? Wanaopaswa kuondoa sasa na kuwapanga sio katibu, ni wao kamati ya waamuzi ambao ndio wamepewa hilo jukumu. Zamani kuwaondoa, si kufanyaje, kuwafungia ilikuwa ni kazi ya kamati ya uendeshaji wa ligi ambao ni kamati ya masaa 72. Lakini watu wakasema kwamba okay, hawa wao wanapelekwa kwa wataalamu wanaotuletea kuwapanga. Wataalamu wao ni kamati ya waamuzi. Who is responsible? Ni kamati ya waamuzi ambayo ndo iko responsible on kuwaondoa na kuwapanga hao waamuzi. Yes, tuseme kama katibu mkuu ana mamlaka makubwa, si ndio? Lakini why leo? Kwa nini isiwe siku Kayoko alivyoharibu kwenye siku ya dabi? Katibu mkuu si alikuwepo? Au hiyo hayo mamlaka hakuwa nayo wakati huo? Hayakuwepo. Kwa hiyo kama kweli unataka kupigania usawa kwenye mpira, nadhani ingekuwa hivyo kwamba bwana, tangu siku Kayoko msimu unapoanza alivyokuwa ameharibu, mngetoka mkasema kwamba katibu hapa unakosea, huyu ametupendelea sana sisi. Lakini mpaka siku ikitokea upande mwingine ndio uje useme, alafu unasema sisi tunapigania maslahi ya mpira, ni unakuwa biased, sio? Kwa hiyo sioni sababu kwa nini katibu mkuu aondoke. Yaani labda kuna sababu nyingine strong ambao wangetuambia, ni mimi binafsi ningeweza kuelewa. Mimi sio mgumu sana kuelewa, ningeelewa.
Lakini hayo ni matakwa ambayo Young Africans wametaka wafanyiwe kwa bodi ya ligi. Lakini tunarudi kwenye ripoti ya uchunguzi, ndio mzizi mkubwa hapa wa fitina. Hii ripoti ya uchunguzi wa kwa nini mechi ya tarehe 8 Machi haikuchezwa bado haijawekwa bayana. Nini ambacho kinafanya jambo linakuwa linachukua muda mrefu? Na kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe jana amesema kwamba tayari ripoti iko kamili, kwa maana imekamilika. Nini ambacho kinawapa wakati mgumu kuitoa?
Nani anapaswa kutuambia ripoti imekamilika? Ni Ali Kamwe au bodi ya ligi?
Bodi
Kama ni bodi ya ligi, Ali Kamwe anapata wapi mandate ya kutuambia ripoti imekamilika?
kwa mujibu walichozungumza kwenye kikao.
Yes, ndio maana nasema hivyo kwamba walizungumza wao kwenye kikao. Sawa? Na kinachozungumzwa kwenye kikao sio kila kinachozungumzwa kwenye kikao kinakwenda public. Sio? Ndio maana yeye Ali amekuja kutuambia kwamba kuna mtu alipiga simu, kiongozi mkubwa wa serikali alipiga simu getini Simba wasifunguliwe. Na yeye ameishia kusema kiongozi mkubwa wa serikali, hakumtaja kama ambavyo bodi hawajamtaja, ila bodi wamewatajia wao wakiamini tuko kwenye kikao cha uongozi. Sawa? Viongozi wanayajua mambo ambayo watu wanaowaongoza mengine hawayajui. Sawa? Hiyo ndo maana ya uongozi. Ukubwa ni jalala, unabeba vitu vingi vingine ambavyo watu wengine hawavijui. Sasa sio kila unachokisikia unachokijua kinapaswa kwenda public. Kwanza hiyo peke yake kuja mimi mmepata bahati kama viongozi, bodi wameamua kushare na nyie kama viongozi. You know why waliitwa? Waliitwa kwa sababu wao kamati ya utendaji ndio wana mamlaka. Sawa? Wamepewa na mkutano mkuu kuchaguliwa kuwa nyinyi mtatuongozea klabu yetu. Kamati ya utendaji ndio kikao cha pili kwa ukubwa kwa Young Africa, kwa TFF, si vyote kamati zote za utendaji baada ya mkutano mkuu. Kwa wao wanawajibika kwenye mkutano mkuu. Sasa mmeitwa kuambia nyinyi ndio viongozi, nyinyi ndio wenye mamlaka, sio wale wazee wanaozungumza kule. Wale wazee hawana kitu chochote. Sawa? Sasa basi, if this is the case, kama kutatokea kitu chochote kutokana na hiki kinachoendelea, ambaye atakuwa responsible ni nyie. Sasa kwa sababu wanawaamini nyie ni viongozi wenzao, wanawaambia mambo ya siri. Unajua hili jambo wakati linatokea kulikuwa na huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi. Sasa nyinyi kama viongozi kuna mambo mnatakiwa muyaabsorb, ubaki nayo kwamba haya, hili ni jambo la kiuongozi. Alafu kuna jambo lingine unaenda kwenda kusema. Ndio maana hata yeye Ali kaishia tu kusema kuna kiongozi mkubwa. Yeye kashatajiwa, angetutajia na sisi basi fulani. Unaelewa? Kwa nini hakutaja? Kwa sababu hata yeye anahofia. Kwa sio kila kitu. Aya, okay, hiyo ripoti iko tayari haiko tayari? Ni bodi watakuja kutuambia iko tayari. Ina contain nini? Hizo contents zilizopo ndani wanachuja labda saa zingine. Sio kila moja anapaswa kwenda public. Sawa? Hata mimi nahitaji hiyo ripoti. Simba wamezungumzia kwenye andiko lao wanataka ripoti. Naamini hata wewe unataka hiyo ripoti ili kujua. Lakini najua pia bodi wanahojiwa bado. Nasoro Idrisa Mohamed ambaye ni makamu mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa Azam, ameenda Dodoma kuhojiwa na TAKUKURU. CEO wa bodi ameenda Dodoma kuhojiwa na TAKUKURU. And I'm talking of recently, sio labda wiki tatu nyuma, no, last week tu walikuwa wanahojiwa namna hiyo. Sasa kama bado wanaendelea kuhojiwa, haraka ya nini? Yes, inawezekana wao wana ripoti yao. Hii ripoti yao, je, inategemea na ripoti itakayotoka TAKUKURU ambako wanahojiwa? Kama inajitegemea, basi watupe ripoti inayojitegemea. Wa exclude vile ambavyo havitaki kwenda public. Lakini sikuona kama ni ukomavu. Nyinyi mmezungumza kwenye kikao mambo ambayo ni siri, alafu inakuja kuleta nje, mtazua taharuki sio kwa sababu.
Kwa maana hiyo Ali Shaban Kamwe alikosea kufanya hivi.
Maelezo yangu nafikiri najieleza. Kama mtu anaelewa kwamba alikosea au hakukosea, kwangu mimi that was immaturity. Kiongozi aliyekomaa hawezi kusema namna ile, kwa sababu unajua uongozi, kuna vitu unapaswa kukaa navyo na kuna vitu unapaswa kuvisema. Ndipo hapo unapoanza kuchagua hiki cha kusema, hiki cha kunini, then tunaanza kuhesabu kwamba umekomaa kama kiongozi. Unajua hiki nikiseme wakati gani na wapi, hiki kinapaswa kwenda public, hiki hakipaswi kwenda public. Sasa tunajua vitu vingi. Mimi nimefanya kazi TFF, ni sasa hivi ni mchambuzi na criticize watu na store opinions, lakini kuna vitu siwezi kuvisema na nimeviona TFF vikitokea. Kwa sababu gani? I'm matured enough. Siwezi kusema kila kitu. Kuna vitu ambavyo inabidi nibaki navyo. Nimekaa kwenye timu mimi, nimekaa Azam. Kuna vitu siwezi kuvisema public. Sio? Kwa sababu I'm matured enough. Niko JKT, kuna vitu siwezi kuvisema public kwa sababu najua hiki hapa sawa, hiki siwezi kukisema public.
Bana, tukisimamia hapo kidogo kwa kauli ya Ali Kamwe, wengi ilituacha midomo wazi sana kwamba kiongozi wa juu amepiga hiyo simu. Tulikuwa tunaulizana maswali ya kufikirisha hapa. Amepiga simu kwa minajili ya yeye kama nani? Ni mtu wa Yanga, ni mtu wa Simba? Ametoa agizo au aliomba? Kama alitoa agizo kwa mujibu wa cheo kipi ama kwa kivuli kipi?
Ni ametoa amri ama ilikuwa ni maombi? Lakini swala hili liko namna gani? Na tuache kwenye sintofahamu kubwa. Ni mtu alifanyia kwa sababu labda ni Simba mwenzao, labda ni Yanga mwenzao. Wewe kwa uzoefu wako na jinsi ambavyo umefuatilia mpira wa Tanzania kwa muda mrefu sana, unafikiri sakata hili kwa sentensi hii liko limekaa namna gani?
Unajua kwanza vijana mabidi mjifundishe. Ali amesema kabisa ni kiongozi wa juu serikalini. Serikali haiwezi kuacha taasisi zinajiendesha ovyo ovyo tu. Yaani wewe unda kampuni yako. Sawa? Naenda nayo ikienda ikiwa na kubwa tu. Yaani kuna jambo utaambiwa, hey, come on, achana na hiyo kitu. Ndio serikali brother. Haiwezi kukuacha tu wewe una puyanga puyanga tu. Kwa hiyo watu wanafikiri serikali kupiga simu sehemu fulani. Kwa mfano, Ali anasema simu ilipigwa getini kwa meneja kwamba asifungue geti. Kwani meneja ni nani? Si mwajiliwa wa serikali? Au sio hivyo? Si anatoka wizarani? Yule Maona si anatoka wizarani ambaye sasa amepandishwa cheo anasema.
Na uwanja wa serikali.
Kwa akipokea simu kutoka serikalini kuna shida gani? Uwanja wa serikali, anayeambiwa ni afisa wa serikali na anayesema ni kiongozi wa juu serikalini. Shida ipi? Ila tu tumjue ni nani. Sasa alipaswa kutuambia kwamba ni nani, ni Ali. Kwa sababu gani? Ali aliambiwa kule siri. Je, kaja huku nje public kwanza bodi si wanaye kila siku huyo mtu, au wamemjua jana na wenyewe? Hawajamjua jana, yuko kwenye ripoti. Wamemtunza, wamewaambia wenzao kama viongozi, jamani ili jambo likuliendea liko hivi. Nyinyi mnatoka mnakuja public, yo wanasema kuna kiongozi. Nani sasa? Tuambie. Umeelewa hiyo kitu? Sawa. Sasa alipiga yeye sijui ni Yanga, yeye ni Simba, yeye sijui ni nani. Of course hiki ndo kinaweza kuwa ndo chanzo cha Simba kuto kuingia mle ndani, ambayo ndo kimetupelekea haya yote yaliyotokea. Sawa? Lakini mkiwa viongozi kuna mambo mnayameza. Ndo ukubwa huo. Sio kila jambo linakuja public. Haya sasa leo tuambie basi. Nani huyo aliopiga simu? Kwa sababu ni binadamu tu kama mimi na wewe. Sio? Lakini hicho cheo chake kuwa kwake ufanyakazi wa serikali, tena kiongozi mkubwa serikalini. Ndio maana bodi walizuia kama jamani hapa kuna interest kubwa, kwa sababu unapogusa wizara, serikali, sio jambo la kuendea ovyo ovyo tu. Sawa? Hujui ita affect vipi jamii, angles zipi. Unajua viongozi wa serikali ni viongozi wa kisiasa, sio? Na nchi hii sasa hivi iko kwenye movement, unaziona hizi za kisiasa. Wewe unatakiwa kuongeza moto tena hapo, kuongeza petroli kwenye huo moto. Upaswi, unatakiwa kuwa na busara. Sawa?
Lakini Jemedari Saidi, juzi Yanga wametoka kasi hapa. Na inawezekana, sina uhakika, lakini inawezekana hata CAF pia wako karibu sana na sakata ile ambayo inaendelea. Na zinaibuka stories za namna hii kwamba kiongozi wa serikali ameweza kuwazuia watu wasiingie. Huoni tunauweka mpira wetu kwenye hatari kubwa zaidi, huenda hata kupigwa rungu kama tulivyoona kwa majirani wetu Kenya?
Mnakosea, mnajua kuna vitu ambavyo serikali haipaswi kuingilia. Sawa? Si unaona hapa sasa hivi ilivyo. Kuna watu, kuna baadhi ya viongozi nasikia huko wanajaribu kusema, oh, mnajua hii mechi ibaki hivyo hivyo, kila timu ipewe alama moja. Tunafungiwa. Kwa sababu hilo jambo la kiufundi. Hatutaki mtu wa serikali aingie hapo. Sawa? Hapo tunafungiwa. Yaani kuna maeneo serikali ni lazima itahoji. Na inaruhusiwa, kwani CAF, FIFA wajui kwamba kuna serikali? Wao wana operate wapi? Si kwenye hizi nchi. Lazima wanajua umuhimu wa serikali. Ndio maana wakija kama hapa, watu wamuomba Mama Samia, watu wamuomba si waziri mkuu, si itakuwa hivi, wanashirikiana na serikali na wanajua uwepo wao. Hawataki yale mambo ya uendeshaji wa kila siku yaingiliwe. Yale mambo ya kitaalamu ambayo tunaamini yale yanataka utaalamu wa soka yaingiliwe. Sawa? Lakini kuna mambo ya kawaida kawaida tu ambayo hivi utarani taasisi ambayo imesajiliwa BMT. BMT ndio serikali inakuanzia. Hizo taasisi yako ina fall kwenye wizara. Taasisi itakuwaje sasa serikali wasihoji kitu chochote?
Lakini swala la haki ya kutumia uwanja wa mazoezi kwa timu mwenye mgeni nilipo kikanuni na kisheria kwa mujibu wa mpira.
Hauoni ni bado ni kanuni za mpira zinavunjwa pia kwa mamlaka ya mtu mwingine kutoka nje?
Ndio maana nimekuambia huyo mtu sawa, ambaye TFF na bodi walimjua wakawa na busara naye namna ya kuliendea. Yanga walipomjua wameamua kumsema nusu nusu, wametaja tu cheo mkubwa serikalini, wangetuambia ni nani, ili mimi na wewe hapa leo tungekuwa tunamjadili huyu ndo ametukosea. Sawa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini pia huyo ndo source ya matatizo haya, na kama alifanya hivyo hakufanya sawa sawa, kwa sababu hakupaswa kufanya namna hiyo. Kuna taratibu, mpira una taratibu zake. Yeye ni nani sasa? Sawa, ndo unaona unapokuwa hujakomaa namna gani unaleta chaos kwenye jamii. Kilichowafanya bodi watunze hiyo siri ni ukomavu tu basi. Wamekaa na hiyo siri, mimi siamini kama ni jana bwana, muda mrefu na hiyo siri, wakiwa wameamua kwamba sisi ni wakomavu, hii kitu ina athari kiasi gani. Hiyo athari ya kwanza unaoizungumza wewe, ila athari ya kwenye jamii, kwenye mambo ya kisiasa ipo. Sawa, hii taharuki iliyotoka hapa kwamba kumbe serikali inaingilia mpira, ya nini yote hii?
Moja kati ya kitu kingine ambacho kimeibua maswali jana ni kwamba Yanga kumbe wanadai fedha zao za zawadi kwa mshindi wa CRDB Bank Federation Cup kwa msimu uliopita. Hii ikaleta taharuki kubwa, na wanaodaiwa ni TFF kwa sababu hao ndo wana mamlaka ya kutoa hizo zawadi kwa washindi. Swala hili pia nimeona pia hata TFF wametoa tamko kwamba wanasema hela ambayo Young Africans wanadai wao wameshaikata na bado wanawadai. Wewe umelichambuaje kama nguli kwenye masakata kama haya?
Unajua watu hawajui, kuna vilabu uendeshaji wake ni mgumu. Mimi nafikiri ukiondoa Azam, sawa, JKT Tanzania, sawa, sio ni klabu nyingine. Probably na wasiwasi labda inavyoongozwa Singida Black Stars, labda wanaweza kuwa na hizo muscles na wao, lakini vilabu vilivyobaki hivi viwili, Azam nimefanya kazi, JKT nafanya kazi, najua uendeshaji wao, sawa. Hivi ni vilabu ambavyo vinaweza vikajiendesha hata hela ya Azam sijui ya benki gani inaitwa NBC ikaja isipokuja vile vina progress, sawa. Lakini the rest kudai na kudaiwa TFF ni kitu cha kawaida, sawa. Mnachofanya ni reconciliation tu. Pesa ikiingia bana, huyu tunamdai, tunamdai kiasi gani? Kwa sababu uliandika barua kuomba, jamani, sisi tumeshindwa kutoka, au labda hatuna mishahara, hatuna posho, vilabu hivi vidogo.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.